Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa Mobetto ameonekana bwana kuendelea tena kufunguka kuhusiana na mambo ambayo kwa kweli anaona kabisa kwamba haya mambo kwangu ni magumu.
Magumu sana, yani kwa sababu tunamua toka asubuhi ameamka na sisi. Tena sasa hivi naona ameshusha tena jumbe nyingine ambayo inaonyesha kabisa kuna kitu fulani ambacho anakipitia, kuna wakati fulani ambao vitu fulani ambavyo anavipitia kwa anaumia, umeona? Kwa ndio maana anaweza kuandika jumbe tofauti tofauti kuweza kutujuza ni wakati gani anaopitia, mambo gani. Unajua bana, tulisema kwamba mwanamke au mtu yote kama akiwa anasemwa sana na watu, kuna wakati anakuwa anaumia, anajisikia vibaya, anatamani aongee lakini hawezi. Kwa hiyo na yeye ndio hivyo, ndio kipindi ambacho anakipitia sasa hivi. Yaani kuna vitu ambavyo anaviface. Kuna watu huenda, kuna watu ambao wanampigia hadi simu. Kuna watu wanamtumia message hata DM, wanafanya wengine normal text, wengine vyovyote. Lakini inakuwa kuna wengine ambao wanamtukana, kuna wengine wanampa moyo, wengine yani kila mtu anaongea la kwake. Lakini tunasema hana kosa lolote kwanza. Unajua mimi naamini walio wengi kwanza kabisa mpaka nahisi huyu nani Hamisa kwanza kuandika maneno kama haya ni kwa sababu ya yule mtoto kupostiwa na Jaguar, kwa sababu wengi kwenye comment wanasema tuambie mbona amepostiwa na Jaguar, mbona akapostiwa na Mondi, tuambie nani mzazi sasa hii.
Kwa hiyo nahisi yani kuja kufunguka yote ni mtoto kupostiwa na Jaguar au issue ya Zari.
Ni moja wapo hicho ya nanili ni Jaguar, yale maneno ya Jaguar afu tena na ya Zari. Kwa hiyo yale yote unajua yamemkuta wakati mmoja yote. Wengine wanamwambia kwamba mtoto si nini, afu tena wengine wakaja Zari na akaja Mama Dangote, Mama Dangote kaja kumposti, afu tena ikaja issue tena ya uchawi, watu wakaja kuanza comment.
Mama Dangote tena wasiposti.
Unajua sasa anajikuta ana vitu vitatu afu bado ukimcheki bado mdogo sana.
Kwa hiyo anashindwa kuvihimili.
Anapambana na mazito sana.
Mdogo wakati ana watoto wawili.
Watoto sio sasa kiumri sasa tunangoja muangalie miaka 27 ni mdogo yule.
Ana miaka 27?
Mdogo sana. Miaka 27 maana yake bado mrembo sana, mbichi. Hata 30 hajafikisha. Kwa hiyo ndo maana unaanza kuanza huyu anapata manani mengi. Yaani huko amemwandama, huko amemwandama, huko yani bado yani anashindwa hata kuelewa niende wapi. Wakati bado katoto kadogo kabichi kale, yani, hatari sana.
Balaa bwana, wacha tukusomee kitu ambacho kaweza kukiandika sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa kweli ni kitu fulani ambacho kinasikitisha sana. Ameanza kwa kusema kwamba siku zote utajaribiwa katika njia tofauti tofauti. Siku zote utajaribiwa katika njia tofauti tofauti. Kuna njia nyingine ambazo utajaribiwa hauwezi hata kuimagine. Anasema kwamba utaenda katika matatizo tofauti tofauti, utakuwa unapitishwa kwenye matatizo mbalimbali, na hayo matatizo kwa kweli kila siku utazidi kukumbana nayo. Anasema kwamba utajihisi wewe ni mpweke, utataka mpaka kukata tamaa. Itafika stage ambapo utataka ku give up. Anasema kwamba utahisi wewe ni msalitiwa, utaumizwa, lakini muda mwingine utaona njia haipo kabisa ya wewe kujiondoa kwenye hayo matatizo. Anasema kwamba lakini subira ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kujifunza kuwa nacho. Anasema kwamba hata kama hauna, basi kiruhusu kikue na ukiache kikue mpaka kwenye nafasi ambayo ni ya hali ya juu kabisa. Hiyo kitu subira hiyo. Anasema kwamba baadaye subira itakufanya sasa ukishipata, itakufanya uweze kutatua matatizo mbalimbali ambayo wewe utakuwa unakumbana nayo. Anasema kwamba sometime unaweza ukaenda kwenye matatizo ambayo ni magumu sana, lakini ukiwa na subira kwenye moyo wako nadhani itakusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuepukana na hayo matatizo. Anasema kwamba utajilinda mwenyewe siku hadi siku, lakini vile vile hata kama hauna chochote, lakini ukiwa na subira utajihisi una kila kitu ndani ya moyo wako. Anasema kwamba subira ni moja kati ya kitu ambacho ni tosha kabisa ambacho mtu anahitaji kuwa nacho katika hii dunia. Kwa hiyo ukiwa na subira, nadhani ndo kitu ambacho Hamisa anasema kwamba ndo kitu pekee tosha ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho kwenye dunia,
kwenye maisha yake, mtu yeyote. Kwa sababu subira ni neno.
Anasema hata kama hauna,
uwe na subira.
Hata yani kama hauna subira kwenye moyo wako, Jifunze kuwa nayo subira.
jifunze kuwa nayo. Unajua bana, subira ni jambo kubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu anaongea vile kwa sababu yeye kuna vitu ambavyo anavyopitia.
Kwa sababu anakuwa anajitahidi kwamba ngoja niwe na subira, nivumilie au nisipanic, yani asiwe kureact, yani awe mvumilivu wa kitu fulani ili ama mengine yapite, unaona? Na ile tunasema subira bana, mtu asipokuwa na subira anaweza katokea mambo ya kutokea. Hata kwenye maandiko matakatifu wanasema kwamba tukichukulia wale kipindi Musa anatoka kule na wana wa Israeli, anaenda wanavuka, amewavusha kutoka kule Misri utumwani, anafikisha sehemu, anaenda kuongea na Mungu, anapewa zile amri 10 za Mungu. Baadaye alikaa muda mrefu sana kule, wale waliokuwa wamewacha wale wana wa Israeli wakakosa subira, wakabidi waanze kuchonga sanamu ili kuabudu, wakaanza kuabudu miungu. Manake Musa anarudi sana zile amri 10 ameshapewa na moja ya amri nyingine, wasimwabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye. Kwa hiyo wanakuta wameshaanza kuabudu masanamu, washajitengenezea. Musa wale walikosa subira. Unakuwa wangemvumilia Musa alikuwa anarudi. Kwa ndo hapa huo ni mfano tu jamani wa kidini. Tunarudi sasa kwa Hamisa. Hamisa bana kuna kitu ambacho anachopitia sasa hivi, wakati mgumu. Yaani kuna wakati ambao anapitia sasa hivi tunaanza kumuona kabisa ni Hamisa hayupo sawa. Unajua kuna kipindi fulani aliandika zile jumbe zile ilikuwa nyingi sana Akapotea.
Na akaja akapotea.
Tena sasa hivi alipotea afu akaanza kuongea kwa na post biashara yake anafanyeje. Kwa na sasa hivi tena kwenye hizi ni kama ni wiki iliyopita. Hii wiki iliyopita ni kidogo imekuwa na challenge sana kwake mimi naona, kwa sababu huku Jagwa watu wanamsema tuambie Jagwa mbona amemposti ni nini?
Kwa hiyo na ukiangalia umri wake unaona bado kabisa.
Unajua unapitia mambo mengi alafu bado yani unajua kuna wengine madada bado kabisa na hana hata mtoto ana umri kama yule anajiona bado yupo, alafu yupo nyumbani kabisa. Ka relax na hajaolewa.
Hawa wanaume sasa hivi mwanangu ni shida Shida wanaume.
sana. Kwa hiyo anakwambia anajipa subira, anakuwa na moyo wa kusubiri kitu, anaamini one day haya yote yataisha, mambo yote mnaongea nini yataisha. Sometimes
hivi subira maana yake nini?
Kusubiria yani, subiria, subira.
Uvumilivu.
Hilo neno la Kiarabu yani subira. Sio kwa hilo ni Kiarabu hicho.
Okay.
Kuvumilia yani kutulia, yani unavumilia, unasubiri kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo nakwambia kuna wakati mwingine unaweza kupata majaribu, yani hata yale jana ulivyotestiwa na leo inakuwa ni zaidi ya jana. Kila kukicha manake. Bwana hata yeye mwenyewe anakuwa na sometimes anamkuta vitu kama vile. Huenda jana akafanywa hiki, afu kesho tena kinakuwa hiki.
Ndio watu wanasema kwa wale wanaosemaga kwamba leo yako ni bora kuliko kesho yako.
Kesho, ya ndio hivyo.
Hasa kama leo kumbe leo inaweza ikawa kwamba leo yako ni bora.
Yaani leo yani kesho yako inaweza kuwa bora kuliko leo, au inaweza kuwa tena mbaya zaidi kuliko, kwa sababu hakuna anayejua kesho, si unajua? So, kuna ule wimbo anasema my tomorrow.
Kwa manake hapo hivi vyote vipo kwamba leo yako inaweza ikawa ni bora kuliko kesho yako.
Kesho yako.
Au leo yako inaweza ikawa ni ngumu kuliko Okay.
Yeah. Ndio maana yanabadilika.
mambo yanaweza kapinduka huko nyuma ya safari.
Kuna yule nani yule jamaa anaimbaga my tomorrow must be greater than today.
Mbele ya
Yani kwamba kesho yangu inaweza kuwa ni kubwa zaidi na bora kuliko, lakini ukimtegemea nani? Unaona? Kwa hapo ukimtegemea Mungu maana yake kesho yako inaweza kuwa bora kuliko leo. Lakini kama ndio hivyo kwa tunaishi tu kama tunavyoishi kishikaji, kuta Mungu naye anakupiga pigo la hatari kesho yake, yani kesho hauioni kabisa.
Pigo tikitaka.
Pigo moja la hatari unapigwa unajikuta uko kwenye chini ya uvungu wa gari, maana unasubiria kufa. Lami. Hatari sana, changamoto. Kwa hiyo bana mimi nampa pole wakati kwa Hamisa kuna vitu ambavyo anapitia sasa hivi. Kwa mimi nampa pole, apambane, asikate tamaa.
Kweli.
Mungu yupo, kwa sababu aliyekupa moyo wa kujitambua kwamba nitakiwa niwe na subira na vitu ninavyovipitia, ndio yule Mungu atakaye kutoa kwenye majaribu ambayo unapitia sasa hivi.
Kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo yeye akaze tu, amuombe tu Mungu na fresh mambo mimi na mimi atakuja kuwa sawa kabisa, na mengine yote yalikuwa anaongelewa yalikuwa anaongea yanamuumiza yataisha. Subira ndio kitu cha muhimu sana katika maisha.
Kama ambavyo amesema. Bwana, sisi sio waongeaji sana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo direct. Ciao.